Kwa sababu taabiri hii imetumika katika ilmu na maarifa ya kumjua Mwenyezi Mungu. Na neno naslakhu limetumika katika Qur'ani katika aya mnayoijua, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina, wasomee hawa watu habari za yule ambaye tulimpa ayatina, ishara na alama zetu. Ana ilmu na maarifa kiasi kwamba Mwenyezi Mungu amemuita ni aya, amepewa aya za Mwenyezi Mungu. Kwa ikhtilafu ya ulama ni nani yule, na wengi wanamtaja Bal'am ibn Baura. Mtu kapewa ilmu na maarifa makubwa kiasi cha Mungu kukiri katika Qur'an kwamba bwana huyu tumempa alama na ishara zetu. Lakini Mungu anasema fansalakha minha, akajivua na hizo ayati, akajivua athari za zile ayati, ilmu na maarifa aliopewa na Mwenyezi Mungu. Insalakha, kama vile alivua lile vazi alilovalishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu Mungu akamuita kama mbwa, tena katika mfano ambao ni jahl, intahmil alayhi yalhath au tatruku, kwa maana kwamba madhal hajaweza kuijua haki akaifuata, hakuifuata haki, basi hana ilmu. Kwa sababu ukiona mfano intahmil alayhi yalhath au tatruku yalhath, hadha jahlun, haelewi kinachojiri, eh? Yeye ataendelea kutoa ulimi wake akihema tu. Kwa hivyo Mungu kampa ishara na alama zote na ilmu kubwa, kutokuifuata ilmu ile anahukumiwa kwamba ni jahil. Insalakha, fansalakha minha faatba'ahu shaytan. Atba'ahu shaytan. Kwa nini jana hakumfuata shaytan? Hakumfuata shaytan, ni fa'il hapa. Faatba'ahu bila tarahi, sio thumma atba'ahu, faatba'ahu shaytan. Ukishaacha tu ile haki, umeshatoka katika ngome ya Mungu. Mara moja shetani anakuandama, anakuwahi. Ndio Sayyid al-Mudarrisi ana maneno yake, anasema kwamba la tadkhulu fi halabati sirai ma'a shaitan, wewe funga milango tangu mapema, usikubali kuingia katika ulingo wa kupambana na shetani. Yaani usifungue mlango kusema kwamba aweza nikampiga mweleka, eh? Haniwezi, mimi sina mtizama tu mwanamke, kwani mimi sizini, eh? Namtizama tu, eh? Umekubali kuingia katika ulingo wa kupambana, kurushiana ngumi na shetani. Umeelewana? Kwa hivyo ni rahisi sana wewe ukashindwa, lakini tangu mwanzo ukisema mimi nimefunga mlango, kwa sababu kwanza ni kutizama, kisha kutizama, mara nyingine unatizama alafu macho yanakutana, mara nyingine macho yakikutana kuna tabasamu inaweza ikatokea ghafla, mara nyingine ikitokea panatokea maneno, yakitokea mara ni ahadi, ikitokea ahadi mara umefika. Alafu shetani akishakupiga mweleka, ukishaanguka chini nakwambia maasalama. Yaani akishaondoka ndo unazinduka kwamba nimefikaje hapa? Lakini kisa nini? Ulifungua mlango mwanzoni. Sasa faatba'ahu shaytan, alipokuwa tukavua lile vazi alilovalishwa na Mungu, atba'ahu shaytan. Shaytan akaona du, jamaa askari kishaondoka, ngome hakuna tena, kavamia. Faatba'ahu ash-shaytan fakana min al-ghawin, akawa katika waliopotea.